Viongozi kutoka Nyanza wamekemea wahuni ambao wamehusika katika kuvuruga maandamano ya amani ya kizazi cha Gen Z hapa nchini. Wakizungumza huko Homa Bay wakati wa mazishi ya Mwalimu Albert Ojwang', viongozi hao wamewataka Gen Z kutokubali ajenda yao kuingiliwa na wahuni wanaovuruga amani na kuharibu mali. Wakati huo huo, familia ya Albert Ojwang' imewataka Wakenya wasiache kupigania haki ya Ojwang' kwa wahusika wa mauaji yake. Laura Otieno anatuarifu zaidi.
Safari ya mwisho ya Albert Ojwang ilidhihirika katika shule ya msingi ya Nyawango, ambapo familia yake ilijumuika na marafiki pamoja na maelfu ya vijana kutoka kote nchini. Ibada ya Ijumaa ikishamiri wito wa haki, huku familia ikielezea hofu ya kutelekezwa na kuwataka Wakenya kuendelea na mchakato wa kudai haki kwa mwana wao.
Hatujui baada ya hapa ni kitu gani kitatutendekea, sababu sisi uhai wetu uko mkononi mwa mwenyewe ambaye ni Mwenyezi Mungu. Nimemwachilia kwa amani kijana wangu alale kwa amani.
Polisi yeyote ambaye alihusika katika kifo cha Albert Ojwang lazima ashikwe, lazima apelekwe kotini, lazima afungwe maisha.
Until justice is done. And remember, we are soon celebrating Sabasaba. We will do Sabasaba for Albert Ojwang.
Viongozi wa kisiasa pia walichukua fursa hiyo kutoa wito kwa Wakenya kuendelea na umoja ambao wameonyesha katika siku za hivi punde. Viongozi hao wakipinga madai kuwa hawapiganii haki kwa Ojwang kutokana na ushirikiano baina yao na serikali.
We are a just people. We stand for justice, whether we are in government or out of government. Don't purport to tell us, because we have fought for this country since independence.
You fellows who are walking around the country without an agenda, trying to divide Kenyans along tribal lines, trying to hang on the cause that Gen Zs have walked. These Gen Zs have walked faithfully on a cause for this country, but they will not allow you to hijack that cause for your own selfish interest. Sema namna gani?
Ojwang alizikwa katika boma la baba yake kijiji cha Kokwanyo, kaunti ya Homa Bay. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.